Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Nyingi zimesambaa ambazo zinaendelea kutia hofu watu. Sisi baada ya matukio haya, kama kamati ya vyombo vya ulinzi na usalama, tulileta timu huku mapema ilishirikiane na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vya mkoa katika kufanya uchunguzi makini na wa kina. Timu yetu tuliyoitanguliza pamoja na vyombo vilivyoko huku mkoani imeendelea kufanya kazi vizuri sana. Nipende tu kusema kwamba wananchi watulie, vyombo vinafanya kadri vinavyoweza kuhakikisha kwamba watu waliohusika wanabainika na sababu za kufanya hivyo zinafahamika na taratibu za kisheria zinachukuliwa dhidi yao. Niseme hivyo tu, na mpaka sasa baada ya muda mfupi nadhani mtasikia watafikishwa mbele ya sheria. Kwa hiyo pasiwepo na hofu kwamba swala hili limekuwa ni la kitaifa zaidi. Hapana, swala hili linahusu pengine familia moja moja, na sababu zinajionyesha kabisa kwamba ni za kifamilia zaidi. Sasa kama ni za kifamilia, lazima zitafutwe njia za kuzuia au kudhibiti matukio kama haya yasiendelee kwa watu wengine. Na imani hali imeshatulia sasa, kwa sababu hatua zinachukuliwa. Tuendelee kuwa watulivu mpaka hapo swala hili litakapokuwa limefikia mwisho. Na imani hakuna lingine la ziada. Haya yaliyofanyika ni kwa bahati mbaya sana, na tunawaombea wale marehemu, roho zao Mwenyezi Mungu azipokee na aziweke mahali pema peponi. Wale ndugu waliobaki basi wawe watulivu, wastahimilivu na kuziombea roho za marehemu. Swala hili litafikia mwisho na tutalikomesha kwa nchi nzima, sio Njombe peke yake, na maeneo mengine yenye matukio kama haya, kwa imani hizo ambazo zilikuwa zinaanza kujitokeza. Sasa tunataka tuzitoe hizo imani potofu kwa wananchi, watu waendelee kufanya kazi zao kama kawaida. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kwa kushirikiana. Sasa vinapofanya kazi kwa kushirikiana ni pamoja na jeshi, na mimi kama mkuu wa majeshi ndio mwenyekiti wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo ninao wajibu, na sio kwamba jeshi limeingia sasa, halijafikia hatua ya kuingiza jeshi, lakini vyombo vyote vinashirikiana kwanza kujua ni akina nani waliohusika, sababu za kuhusika, wametumia mbinu gani, mbinu ambazo kwa kweli ni za kawaida, hazihitaji jeshi kufanya kazi hiyo, lakini kwa ushirikiano wao wote kuna mbinu za kawaida ambazo zinatumika, na kama ambavyo nimesema kwamba hao ambao wamebainika wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Vyombo viko tayari kufanya kazi mchana na usiku.